Tuko na moja kati ya shuhuda ambaye ameshuhudia tukio hili kwa uzuri kabisa. Tuko naye hapa, labda anaweza akatuambia kile ambacho yeye alikiona. Kaka, habari yako?
Salama tu.
Ningependa nikufahamu kwa majina yako.
Mimi naitwa kwa majina ni Baraka Donat.
Okay, tumeona hili tukio limetokea hapa. Wewe kama shuhuda, labda unaweza ukatuelekeza nini kuhusiana na hili tukio?
Yaani mimi nafikiri naweza kajieleza kwa kitengo fulani kidogo nitambue kwa haraka. Nilikuwa pale juu, tuko pale juu kwenye daladala hizi stendi kwa mbele hapo. Ni mmoja wa makondakta. Sasa nikaja nikasikia tu mlio wa kwanza umelia pya. Nikajua yale mapikipiki yale yanapigaga stop zile zinalia. Ehe. Ikapiga ya pili, ikapiga ya tatu. Nikaona hamna. Huyu sio hali ya kawaida hii. Nikajishusha kwa sababu mbioni yake mimi ni kamanda maeneo husika hapa. Nika sasa kuja kuona, nikahisi ni risasi, lakini mimi risasi naijua katika mfumo wangu. Nikajua bado sio risasi. Nilipofika pale nje ya geti naona moto sasa. Ndio mafuta yanaanza kushuka na moto yani yanawaka. Kulikuwa kuna bajaji iko chini pale. Ile bajaji mimi nilichokifanya nijitoa nikawa mwanga wa kwanza. Nikaenda nikaibeba kama hivyo unavyoona imenichana. Nikaibeba sasa. Tukiwa na afande mwingine hapa anaitwa Michael. Tukawa wawili sasa. Baada ya hapo wengine sasa wakaona hao mashujaa wengine wameingia, tukapata tena mashujaa wengine wakawa tukawa hao wanne. Tukaivuruta ile bajaji kuishusha chini pale. Sasa tukaona tena jitihada hii gari tunafanyaje? Ikabidi tena tujiongeze. Yule afande akatoa maamuzi bana, tupasue nini? Kioo. Kapasua kweli kile kioo. Kupasua kioo, kuiangalia gear lever automatic. Mimi ni dereva pia. Sasa automatic kawaida unapoizima inajiloki kila kitu pale, end brake nini humo humo. Sasa kutoa loki haitoki. Nikaona basi isiwe shida sana, sije tukaumia, ili zoezi imetushinda. Ikabidi tuiache sasa, tukaanza kutamaki. Nikamwambia yule afande sasa, bana fanya jitihada, pigia fire tu hapa. Namba za fire zikawa bado zinatutatanisha. Tukabaki tunatamaki. Unaona? Sasa ndio hivyo, baada ya gari kuwa imeshashika, tukabidi tu pole, tukatulia, akawa hatuna nguvu zaidi ya kushindana na ule moto. Mimi nafikiri sasa zoezi kubwa kwa serikali yetu hii tulionayo, kwa sababu kama sisi tunajiita wahanga wa chini, labda wanaweza kutusaidia tu lile kama hivi vifaa vya haraka, kama hususan matukio kama ya moto, kukaa na namba kama za hawa, kuzikariri zaidi. Yaani inabidi tupate tu semina kama hiyo ya uokoaji kwa haraka kwa matukio kama haya ya moto, kwa sababu mimi nafikiri kama ingekuwa sio kujitoa mwanga kwa watu wa kwanza, labda hapa tungekuwa na madhara aina mbili, bajaji na gari. Lakini tumejitahidi sasa, bajaji tumeokoa, gari imetushinda kwa hatua ambayo vitendakazi naweza kusema labda havikutosheleza. Kwa sababu kama labda kimji ingekuwa karibu, ili gari ingebebwa kuokoa.
Mimi nikushukuru sana kaka.
Sawa, asante.
Shukrani.